Hakuna kitu kibaya kama umaskini. Hebu sema hakuna kitu kibaya kama umaskini. Umaskini ni kitu kibaya sana, kwa sababu watu wengi wamepoteza maisha, watu wengi wamekufa, watu wengi wamekufa na maradhi, watu wengi wamepata shida, watu wengi wamefukuzwa shule, watu wengi wakupata elimu nzuri, ni kwa sababu ya umaskini. Umaskini ni kukosa pesa, na ili ufanikiwe uchukie umaskini. Yaani ukichukia umaskini rahisi kufanikiwa. Unamkuta mtu anakwambia kwamba dagaa nyama watamu sana. Dagaa nyama watamu? Yaani wewe dagaa nyama watamu kuliko nyama? Alafu acha kudanganyana. Dagaa ni dagaa, nyama ni nyama. Hakuna dagaa nyama bwana. Hiyo ni kujifariji moyo wako urizike. Hiyo ni kujifariji wewe moyo wako urizike. Huo ni umasikini. Usikubali kuishi maisha ya kimaskini alafu ukarizika. Usikubali kuishi maisha ya kifukara ukarizika. Usikubali kwenye maisha ya fedhea, maisha mabaya ambayo unaona ni sawa, maisha ya kudaiwa, maisha ya madeni, unakula kwa shida, unapambana kwa shida. Kuna watu leo wanafanya kazi lakini hawajui kwa sababu wanafanya kazi, kwa sababu hiyo kazi wanaifanya, kila pesa atakayopata yeye unakuta inapita kama upepo, hajui inakwenda wapi. Mtu anaandamwa na maradhi, anaandamwa na mikosi, anaandamwa na matatizo kila siku. Alafu mtu anaamka asubuhi anakuambia uji mtamu. Hivi uji ni mtamu kweli? Hivi wewe unakwambia uji ni mtamu? Uji ni mtamu kweli? Tuko nyuma sana sisi. Uji mtamu, unakaa unarizika, unasema mimi nimerizika na umaskini wangu. Wewe umerizika na umaskini wako? Eti ni maskini jeuri. Wewe maskini jeuri. Yaani unaona ni fahari eti mimi ni maskini jeuri. Nikakuta kuna wadada wanajiuza. Wadada wanajiuza, nimesikitika sana. Mwanamke mzuri mwenye kiwango cha juu. Unajua kuna mwanamke mwingine ni mzuri, lakini kuna mwanamke mzuri zaidi ana kiwango cha juu. Nimepita usiku na gari yangu, namkuta mwanamke anajiuza. Anajiuza. Unamkuta mdada wa Kiarabu anajiuza, mwanamke mrembo anavutia, anajiuza utu wake. Yaani anauza mwili wake ili akapate pesa. Nimesikitika sana. Alafu mtu ambaye anomnunua sasa, yani ni kibudu. Yani mtu ambaye anomnunua ni kibudu. Yani amechoka vibaya sana. Yani mwanamume amechoka. Lakini anamnunua mwanamke mzuri wa kiwango cha juu. Ni kwa sababu aende akamlale, atembee naye apate pesa. Yani athamini utu wake, lakini huyu huyu mwanamume kama atamuita mtaani, yani hawezi, sio type yake, sio type yake kabisa. Yani huyu mwanamume ambaye anamnunua mwanamke wa kiwango, mwanamke yule yule akimkutana naye barabarani akitaka kumuoa, sidhani kama atakubali. Hawezi kukubali. Ni kwa sababu haendani, yani ni watu wawili tofauti. Kiwango cha huyu mwanamke na kiwango cha huyu mwanamume anomnunua ni watu wawili tofauti. Mwanamke ana kiwango cha juu, ni mzuri, lakini ananunuliwa na mtu kibudu. Yaani mwanamume mchafu, kibudu, ana muonekano, lakini anathamini pesa yake yule mchafu ili akavua utu wake ampe. Yaani nimesikitika sana, nimesikitika kiasi cha kwamba nimeona kabisa umaskini ndio unasababisha dada zetu wanajiuza, mama zetu wanajiuza. Lazima tuseme ukweli, lazima ikifika wakati tuzungumze ukweli. Watu wengi wanafanya maamuzi magumu ni kwa sababu ya umaskini. Watu wengi wanajiuza kwa sababu ya umaskini. Watu wengi wanavaa majuba wakijifanya ni Waislamu. Wavaa majuba ni watu wabaya sana, sio wote, ni watu wabaya. Unamkuta mwanamke amejistiri, unasema mwanamke ni wa Kiislamu mzuri. Kuna watu wanatumia mavazi ya dini kwa sababu ya kujificha. Kuna watu wanatumia mavazi ya dini kwa sababu ya kujificha, kufanya maovu. Wanatumia nikabu kwa sababu ya kwenda kufanya ngono, kujiuza, tena wake za watu. Umaskini ni kitu kibaya sana sana sana. Unajua kuna umalaya wa hulka na kuna umalaya wa tabia. Kwa hiyo wake za watu wengi baadhi ndio wanofanya ndoa zao zionekane hazina thamani juu ya maisha yao. Unamkuta mke wa mtu unamwona ni mswalihina, amevaa nikabu, kumbe ni malaya vibaya. Anatoa siri zote za mume wake anampa mtu mwingine.
Jamani, mtanisamehe nazungumza maneno makali leo haya, lakini tukitaka tuende sawa lazima tuzungumze maneno makali. Tukitaka tuende sawa lazima tuzungumze maneno makali. Kwa hiyo niseme kwamba umaskini ndio umechangia watu wengi kuingia kwenye kujiuza. Kujiuza mwanamke sio lazima awe hajaolewa. Kuna watu wanajiuza wakawa wana mume zao. Kuna watu wanajiuza wana waume wao, wameolewa kabisa, wana ndoa za halali, lakini bado wanajiuza. Yote ni umaskini. Kuna watu wanajiuza na mume wake anajua, mume wake ndo anamchukua anampeleka sehemu ya kujiuza. Ni hatari. Tunazungumza maneno mabaya, ni hatari. Kuna wanawake wanajiuza, mwanamume wake amekubali mwanamke wake ajiuze na anajua anakuja kuchukuliwa mbele yake, yeye ameridhika. Ni kwa sababu ya umaskini, hawana pesa. Mwanamke yuko tayari kwenda kufanya machafu kwa sababu ya chakula. Mwanamke yuko tayari kwenda kufanya machafu kwa sababu alipe kodi. Mwanamke yuko tayari kwenda kufanya machafu kwa sababu wajikimu maisha yao na mume wao. Mwanamme ndio anamleta sehemu ya kwenda kujiuza mke wake na anamsubiri pale, mwanamke anajiuza, akimaliza anamchukua, wanarudi nyumbani. Ndiyo maisha ambayo tumefikia. Hiyo yote ni umaskini. Umaskini ni kitu kibaya sana sana, na imechangia umaskini. Watu wengi wanadaiwa vikoba, wanadaiwa kausha damu. Imefanya mwanamke ameingia kwenye uhuni na umalaya ni kwa sababu ya madeni. Hivi vikoba, kausha damu, sijui nini, ndo vimefanya wanawake wengi wamekuwa ni malaya, wauni, wanajiuza wake za watu, wasichana wadogo, ni kwa sababu ya madeni, kwa sababu ya marejesho. Sasa marejesho ndo imefanya changamoto ya wanawake wengi kuingia kwenye kitu ambacho hakukusudia kuingia. Kwa hiyo usikubali umaskini. Hakuna ugali mtamu. Usikubali umaskini. Ugali sio mtamu. Taa umaskini, uji sio mtamu kabisa. Kwa hiyo nikikueleza kitu na uhakika kwamba kataa umaskini. Umaskini ni nusu ya ukafiri. Kataa umaskini na mizimu itakubariki, mambo yako utafanikiwa.